Hamjambo tena watumishi wa Mungu. Tunashukuru tunapowakaribisha katika shauri fupi, na tunapenda tukuulize swali. Umewahi fika muda fulani unakata tumaini, unakosa ufanye nini? Sijui kama siku hii imekufikia ama unakuwa katika hitaji fulani, lakini unakosa msaada wowote na unajaribiwa sana, basi unapokuwa katika hali gumu. Na ulizo langu ni hili: unapokuwa katika hali hii ya kukata tumaini, unafanya nini? Tunamuona katika Biblia mtumishi wa Mungu aliyetuandikia Zaburi 121 kwa shairi la kwanza na la pili, anapotupa onyo. Tutasoma, tunasema Zaburi 121 kwa shairi la kwanza na shairi la pili imeandikwa: nitanyanyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kunatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kunatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na dunia. Amina. Huyu anatuonesha kwamba alipokuwa katika hali ngumu, anapokosa afanye nini, anasema alijiweka mikononi mwa Mungu. Ndiyo maana anasema msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Muumbaji ni yeye msaada wake. Nasi vile tunapokuwa katika magumu tumtazame Yesu. Ukisoma hata kwa hiyo shairi la pili anasema nini? Lea Zaburi 121 kwa shairi hili la tatu anasema, hata acha mguu wako kuhamishwa, mwenye kukulinda hata lala usingizi. Ni kusema tuna mlinzi, tuna msaidizi aliye karibu tunapokuwa katika shida, tunapokuwa katika magumu, tuna msaidizi aliye karibu, Mungu wetu. Tumtazame Yesu Kristo katika maisha yetu. Yesu Kristo ni msaada wetu wa kila wakati, wa kila siku. Ukiwa katika shida, mtazame Yesu Kristo. Usikate tumaini, lakini kimbia mahali Yesu alipo. Piga magoti nyumbani mwako, omba Mungu, jiweke mikononi mwa Mungu, utabarikiwa na utapata msaada wa karibu toka kwa Mungu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina.